Habari ndugu wasikilizaji, karibu tena katika kipindi changu hiki cha mahusiano ya ndoa, michezo ya mke na mume ndani ya ndoa. Tufahamu kuwa tukitaka kuifanya ndoa yetu iwe na mapenzi zaidi na kuwa na ukaribu na wenzetu wa ndoa, basi ni haya. Na ukitaka kumteka mwenzi wako akili aweke kila siku ya kuwaza, basi mfanyie vitendo vya kimapenzi. Ifuatavyo ni michezo ya kimapenzi inayoweza mkacheza wewe na mwenzi wako mkiwa chumbani kwenu. Mchezo namba 1. Kwanza, naanza pole pole. Ni mchezo wa kurushiana mito kwa mume na mke kuweza kuwachangamsha nyote wawili. Mnakuwa pamoja, mmoja wenu anakuwa mbali kidogo, ili humo humo ndani, yaani chumbani, utaanza kumchokoza mwenza wako kwa kumrushia mto. Unafanya kama unampiga hivi na wewe unarejesha, ila msiwe mmenuna, muwe mnacheka. Mchezo namba 2, mkiwa mmekaa pamoja, mmoja wenu anachukua kitu kama pesa, anakificha kwa mkono mmoja na mwingine anaagua mkono kilichofichwa kitu gani, na akipata anapigwa mabusu matatu na akikosa anampiga yeye. Mchezo namba 3, mchezo wa kuogeshana bafuni na kugombaniana maji. Mchezo huu unatusimulia mama wa waumini Asha Radhiya Allahu ana kuwa alikuwa akifanya mchezo huu na Mtume wa Allah wakienda kuoga. Hivyo nasi tuufanye mchezo huu na kugombania na maji na sabuni na kuogeshana, na huku mkikumbatiana bafuni. Mke jitahidi maji uyatie udi, asmini, mawalidhi, hiliki na manukato yoyote ili maji yanukie. Mchezo namba 4. Mchezo huu ni hapo hapo. Ukitoka chooni unamwambia mwenzi wako njoo nikubebe, au mnabebana kwa zamu, mnabebana hadi chumbani, kisha unamtupa mwenzako kitandani, unambeba mwenzio huku mnamtania tania kama unataka kumwangusha vile. Mkisha tupana kitandani, hapo unamkisi kwa kumpa asante mume wangu au asante mke wangu, kisha mnafutana maji na kupakana mafuta na kuvalishana nguo. Kwa leo nitaishia hapa. Tutaendelea kujifunza mchezo mwingine na unavyoweza kucheza na mwenzi wako hasa mkiwa chumbani. Ukiyapenda maneno yangu yachukue, yafanyie kazi ili kudumisha ndoa yako. Asante na karibuni tena siku nyingine.